Wasikilizaji wapendwa popote mlipo na wasalimu, hamjambo? Anayezungumza nanyi ni Senior Pastor Mutuma. Wakati huu napenda kuwakaribisheni katika neno la Mungu ambalo ameniongoza kuliandaa ili tuweze kujifunza pamoja. Basi wakati huu ningependa tuweze kuomba ili Mungu atuongoze katika neno lake takatifu ambalo tunaenda kujifunza pamoja. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba uitakase midomo yangu ninene yatokayo kwako, na kupitia kwayo Baba, wasikilizaji wapendwa pamoja nami uweze kutusongeza karibu nawe, na kupitia kwa neno hilo pia utupe nguvu ndani yetu ya kuishi maisha matakatifu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Wasikilizaji wapendwa na watazamaji, ningependa tuweze kujifunza juu ya neno ambalo linasema usijidanganye. Fundisho hilo wapendwa, nimeliandaa ili kuwakumbusha, sio kuwafundisha mambo mapya, ila ni kuwakumbusha ya kwamba kumekuwa na hali ya kujidanganya tangu wale wazazi wetu wa kwanza bustanini mwa Edeni, hasa yule mwanamke Hawa alipojiliwa na shetani akiwa ndani ya nyoka, akamwambia ya kwamba akila matunda atafanana na Mungu. Yeye akadanganyika ama akajidanganya ya kwamba akila matunda atafanana na Mungu ili awe Mungu, ndiposa lile shamba ambalo lilikuwa la Mungu alilowapa kuitunza yeye mwenyewe aweze kulimiliki. Lakini Biblia inasema ya kwamba usijidanganye, na kwa sababu alijidanganya, hatimaye alipoteza uzima wa milele, hata lile shamba ambalo alipewa kuishi milele akalipoteza. Sasa fundisho hili nimelitengeneza kutokana na kitabu cha Yeremia sura ile ya 17. Yeremia ni ile sura ya 17 na ule mstari wa 9 na mstari wa 10. Niruhusu niende pale tuone jinsi Mungu anavyosema juu ya hali ya mwanadamu kujidanganya. Inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisa, nani awezaje kuujua? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote, lakini nikijidanganya ama ujidanganye, nani anaweza kujua yaliyomo ndani ya moyo wangu ama moyo wako? Sikiza kile Mungu anasema. Fungu la 10 Yeremia 17 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, ndiyo kiasi cha matunda ya matendo yake. Ya kwamba Mungu ndiye anachunguza moyo, ndiye anajua yaliyojificha ndani ya moyo wako. Ndiyo. Sasa nataka niseme hivi, Biblia hii yenyewe ni taa, kama vile Zaburi 119 mstari 105, Daudi anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa wapendwa, Biblia inatupatia mwanga wa kujua namna watu walivyojidanganya na hatimaye wakaishia kufa kwa njia ya kianjabu anjabu. Mfano, sasa nataka tuangalie mfalme aliyekuwa anaitwa Ahabu. Mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu alikuwa na shamba nzuri, lakini akawa na jirani ambaye hakuwa na shamba kubwa kama lake. Huyu jirani alikuwa anaitwa Nabothi. Sasa mfalme Ahabu akamwambia Nabothi, niushie ili shamba lako. Kisa Nabothi akamwambia, haiwezekani nikuusie urithi wa baba yangu. Wapendwa, Ahabu alikuwa anajidanganya kwamba akipata lile shamba la Nabothi mambo yake atakuwa mazuri ama atakuwa na mavuno mengi. Lakini je, hiyo kweli ingewezekana? Ndio. Sasa angalia, akahuzunika sana. Akaenda nyumbani mwake akiwa na huzuni kubwa. Mkewe akamuuliza, mbona unahuzunika?
Akamweleza vile ameongea na Nabothi amuuzie shamba lake, na Nabothi akakataa. Mke akamwambia, sasa hilo jambo dogo ndilo linakusumbua. Yule mama akaandikia wakuu barua kuwadanganya ya kwamba Nabothi amemtukana Mungu apigwe mawe. Na kwa kweli akapigwa mawe akafa. Kwa nini? Maana alitaka mumewe alirithi lile shamba. Alijidanganya ya kwamba Nabothi akifa atalirithi lile shamba pamoja na mumewe. Lakini je, si Biblia inasema ya kwamba Mungu anaujaribu moyo? Yale unayafanya ukijifisa, yale unadhania mabaya juu ya mwenzako ama kupangia mwenzako mabaya, Mungu anaona. Mungu anasikia yote uyasomayo ama uyasemayo, hata ndani ya moyo. Hata ukisema kimoyomoyo, bado Mungu anasikia. Ndio sasa Nabothi ameuawa. Sasa ikawaje? Hebu niseme mpendwa, ya kwamba sio hilo tu. Huyu mwanamke alikuwa ni hatari sana, lakini cha kushangaza mumewe alishawishiwa na mke na akafanya yale mke alitaka, hata kama ni mabaya. Alishawishiwa. Mambo yakaandikwa ili yawe tahadhari kwetu kwamba we mwanamume usikubali kushawishiwa na mkeo kuua ndugu yako, kuoa wazazi wako ama kukosana na watu. Usikubali kushawishiwa na mkeo kufanya mabaya, wala hata mke asikubali mumewe amshawishi kufanya mabaya ambayo yanaweza kuwapatia laana. Ndio sasa ikawaje? Ujumbe wa Mungu ukamujia Ahabu. Akaambiwaje? Katika Wafalme wa Kwanza sura ile 21:17 hadi 22, ujumbe wa Mungu ukamjia Ahabu ya kwamba atakufa pamoja na watu wake. Ndio. Pia ukienda Wafalme wa Pili 9:30 hadi 37, ujumbe wa Mungu ukamjia Yezebeli mkewe Ahabu ya kwamba atakufa na mwili wake utaliwa na umbwa, hatashikwa kiheshima, ataliwa na umbwa. Sasa hebu niende kidogo, nirudi nyuma kidogo. Pia ukienda Wafalme wa Kwanza 19 fungu la pili, tunaona huyu mwanamke alikuwa mwanamke mbaya sana. Akatumia nabii wa Mungu Elija ya kwamba kesho yake atamuua. Na kwa kweli aliweza kuua manabii wengi. Nani? Huyu Yezebeli aliua manabii wengi, na akasalia Elija, na akapanga kuua Elija. Elija akatoroka, akatorokea jangwani. Sasa mambo yakaendaje? Sasa sikiza wapendwa, niwaeleze tu kwa kifupi ni ya kwamba ukienda Wafalme wa Kwanza sura ya 22 fungu 34, nataka uangalie mambo ya ajabu hapa. Nitasoma mafungu haya, ni ya muhimu sana mpendwa. Uone namna Ahabu alivyokufa na pamoja na mkewe. Namna Ahabu alivyokufa pamoja na mkewe. Nimesema Wafalme wa Kwanza 22 fungu 34 inatuambiaje? Sikia mpendwa, nisome. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungania mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako nichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pinda pigano likasindi. Siku ile mfalme akategemezwa garini mwake kinyume sawasami, hata jioni akafa, damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Ikapigwa mbio jeshini, jua likiswa kusema kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani mwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria, wakaliosha gari penye birika la Samaria, na umbwa wakaramba damu yake. Basi hapo ndipo Walipooga makahaba sawasawa na neno la Bwana alilonena. Ahabu ameuawa. Sitaki kurudia hadithi ndefu sana namna alivyokufa. Ameuawa. Je, lile shamba alichukua la Nabothi alilirithi? La, hakulirithi. Alijidanganya kwamba atarithi lile shamba, lakini akafa hata kabla ya kuvuna mavuno ya lile shamba. Baada ya kumuua Nabothi, hata kabla hajavuna lile shamba, na yeye akafa. Na haikuwa mpango wa Mungu hivyo, lakini kwa sababu ya makosa yake. Na ukumbuke Wagalatia 6 fungu la 7 hadi 8 inasema kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Alipanda mbegu ya wivu, akafanya huyu Nabothi auliwe. Angekataza mkewe, angekataza watu waliokuja kumuua Nabothi, lakini alinyamaza, maana alitamani lile shamba. Na ukumbuke Biblia inasema usitamani. Wapendwa, kutamani vitu vya mwingine, kufanya mwenzako auliwe ndio uchukue mali yake, ni kujichimbia kaburi. Sasa sio hiyo tu. Sasa twende Wafalme wa Pili 9 tuone kifo cha mkewe naye kilitokeaje. Wafalme wa Pili 9:30 inasema, hata Jehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapaka rangi machoni pake ndiye asijulikane. Akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakamchungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyanga kanyanga. Alipoingia akala na kunywa, kisa akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kipuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasa habari. Akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Yezreeli umbwa wataila nyama ya Yezreeli, na mzoga wa Yezebeli utakuwa kama mawe juu ya uso wa mchanga katika kiwanja cha Yezreeli, hata asipate kusema huyu ni Yezreeli. Sasa mpendwa, neno la Mungu lisema ya kwamba huyu Yezebeli, kwa sababu amefanya Nabothi kuuliwa na akawaua manabii ili kutetea kiti cha mzee wake ama kutetea ufalme wa mumewe, ili mumewe atawale bila mtu wa kumtatiza, ili mumewe pia ajipatie shamba ambalo ni mali ya mtu mwingine. Kwa sababu ya hayo yote aliyoyafanya, neno lilisema utakufa na mwili wako utaliwa na umbwa. Yale Mungu alisema kwa kweli yalikuja yakatimia. Na maneno haya yakaandikwa ili yawe tahadhari kwako na kwangu, ya kwamba usinyang'anye mtu shamba lake ili kulimiliki. Utafanya Mungu akasirike, utafanya Mungu akupige, akuue, ama awaue watoto wako ambao wamechukua shamba la mwingine ili watoto wako walirithi. Wapendwa, katika pia Agano Jipya tunapata mfalme Herode. Hayo ni mambo mnajua, nawakumbusha. Niliwaambia nataka niwakumbushe, si kuwafundisha, ni kukumbushana na ninyi ya kwamba Herode tunamuona ya kwamba Yesu alipozaliwa hakutaka kusikia mfalme mwingine amezaliwa. Ndio Hata mamajusi walipokuja kumtazama yule mtoto Yesu, wakapitia kwa Herode. Biblia inatuambia ya kwamba Herode aliwaambia, nendeni mkamuone, mkisha kumuona muje mnipase habari, nami niende nikamuone. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Herode alipigania kiti chake, hakutaka kutokea mfalme mwingine, aliagiza wale watoto wakauawa ili kusitokee mfalme mwingine, na mambo haya yakaandikwa. Lakini hatimaye tunaona ya kwamba huyu Herode alikufa. Lakini tukienda Matendo ya Mitume, tunaona pia Herode mwingine akiagiza mitume wauawe, na tunaona ya kwamba yeye naye pia, ukienda Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 19, wakati Petro walikamatwa wakafungwa na wakatoka gerezani, Herode aliposikia habari hizo aliagiza watu wauawe. Matendo ya Mitume sura ya 12 21 hadi 23, Biblia inatuambia kwamba Herode akatokea kuhutubia watu, watu wakamsifu akasema ya kwamba hiyo sauti inaongea si ya mwanadamu, ni ya Mungu. Herode angewakataza waambie, hapana, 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 mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu. Nakumbuka Rais Moi wakati fulani, sitaki kusema ni nani, akamuita Prince of Peace. Nikasikia Moi akisema, akamwambia hapana, mimi sio Prince of Peace. Prince of Peace ama mfalme wa haki ni Yesu. Akakataa. Herode angewaambia wale watu ya kwamba hii sauti yangu mnaisikia ni ya mwanadamu, si Mungu. Lakini kwa vile alijamaza, maana alijitakia sifa, malaika wa Mungu alimpiga akaanguka saa hiyo hiyo, akaliwa na nini? Akaliwa na chango. Kwa Kiingereza inaita worms, kwa Kimeru tung'inyo. Akaliwa na chango, worms, akaliwa saa hiyo hiyo. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye alitaka kujiinua, alijitafutia sifa, tena akaua watu kwa sababu ya kutetea kiti chake, maana hakutaka atokee mtu ambaye atamuondoa kwenye kiti. Mambo hayo yakaandikwa. Sio hiyo tu, tukirudi nyuma pale wakati wa Yesu, tunamuona Herode akasawishiwa na mwanamke alikuwa anaitwa Herodia, mke wa nduguye Filipo, akamshawishi kwa sababu Yohana hakutaka Herode amuoe mke wa nduguye. Huyo mke wa nduguye Filipo alikuwa anaitwa, mke huyu alikuwa anaitwa Herodia, mke wa Filipo ambaye aliaga dunia, nduguye Herode. Sasa huyu mke wa Filipo akataka kuolewa na mfalme. Yohana akakataa. Huyu mwanamke akakasirika. Akaenda akamshawishi mfalme, kwa sababu mfalme anataka kumpendeza huyu mwanamke. Mwanamke akasema ya kwamba nataka kichwa ya Yohana, na kwa kweli mfalme akaagiza Yohana akatwe kichwa kiwekwe kwenye sahani, huyu mke wa Filipo, mke huyu anaitwa Herodia, apewe. Mfalme akafanya hivyo kwa sababu alitaka kumpendeza huyu mwanamke. Ni mara ngapi tunafanya makosa ili kupendeza wake zetu ama waume wetu? Ni mara ngapi tunafanya makosa ili kupendeza watoto wetu? Ni mara ngapi wafalme hata wa leo, hata matawala wa kileo, marais wa leo. Nakumbuka hata Amini aliua watu wengi sana. Hata viwete, hata wahubiri wakauawa. Maana hakutaka mtu anayeinua sauti kumpinga ama kusababisha utawala wake kuwa na kasoro, akawaua. Yuko wapi? Si huyo tu, wengi wengi katika nchi za Afrika, katika nchi za Europa, nchi nyingi watawala wametokea ambao hawataki kusikia sauti ya mtu ambaye anaongea jambo ambalo lingesababisha utawala wake kuonekana na kasoro. Alafu kwa sababu ya hilo wanaagiza wauawe. Je, wanafikiri kwamba wataishi milele? La. Ni nini inafanyika? Biblia inasema usijidanganye. Mtu anajidanganya ya kwamba huyu mtu ambaye anaingilia utawala wangu, wacha nimuondoe. Nakumbuka wakati fulani tukaenda na wahubiri fulani sehemu fulani ya Kenya, sitaki kusema ni wapi.
Tukatembelea kiwanda cha mikate, tukaambiwa hapa ni pa mbunge moja, kama sikosei hilo, mbunge moja ambaye walishindana na mwingine. Mbunge aliyekuwa kitini, kukatokea mwingine wa kumpinga. Huyo mbunge akaua yule ambaye alikuwa anataka kumpinga, akakamatwa, kapelekwa gerezani na alifia gerezani. Alijidanganya kwamba nikiua huyu mpinzani wangu nitadumu katika kiti cha ubunge. Wangapi leo hata makanisani wanafanyiana fitina ama wanasalitiana ili yule ambaye anataka kuinuka juu ya mwenzake aondoke. Ndio katika utawala watu wengi wamejaribu kuua wapinzani wao kwa kujidanganya ya kwamba wana muda wa kuishi, kwa kujidanganya ya kwamba wana nafasi ya kuishi. Lakini Biblia inasema usijidanganye. Mungu anauchunguza moyo. Mambo haya tunayosoma ya mfalme Ahabu, Herode, yakaandikwa yawe funzo kwetu, ili kama una sehemu ya kutawala, uwe we ni MCA, uwe ni gavana, uwe ni MP, uwe ni senator, uwe ni waziri, uwe ni rais, uwe ni kiongozi wa kanisa, usifanye mpango mwenzako kuuawa ili ubakie katika nafasi ya kutawala. Yes, utamuua, lakini hata wewe siku moja utauawa. Kwa hivyo wapendwa, sitaki kuongea mambo mengi, lakini nataka niseme mambo kama haya Yesu alizungumza. Nataka uone ni kwa nini mambo kama haya yanatokea. Yanatokea kwa sababu gani? Enda pamoja nami katika Marko. Marko ni ile sura ya 7 fungu la 21. Marko 7 fungu la 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, kuwazia wengine mabaya, kufanya mipango ili nini? Ngoja tutafikia hapo. Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, tamaa ya kutaka kuishi katika uongozi. Unaua mwenzako, unaua wenzako ili uweze kudumu katika uongozi. Ndiyo, lakini hujui ya Mungu ni mengi, ya kwamba unaweza kuua mtu leo na kesho ufe. Ama uwe mtu leo ambaye anatatiza utawala wako, baada ya mwezi au baada ya mwaka, hata kama ni 10, utakuja kufa, hutaishi milele katika utawala huo. Alafu tena wivi, uwaje, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kinjiso, matukano, kiburi, upumbavu. Watu wengi wamefanya makosa makubwa kwa sababu ya upumbavu. Upumbavu ndio unafanya wewe kuwa mdanganyifu. Upumbavu ndio unakufanya kujidanganya. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuridhika ndio faida kubwa. Kama Mungu amekupatia nafasi ya kutawala, hata kama kuna mtu mwingine anataka kuinuka, usipigane naye. Kama uongozi wako umetoka kwa Mungu, kama vile Biblia isemavyo, hakuna uongozi unatokea pasipo kutoka kwa Mungu. Kama ni Mungu amekufanya kiongozi, hukuchukua kwa mabavu. Kama ni Mungu alikupatia uongozi huo, usiogope yoyote akiinuka. Mungu aliyekupa atakulindia huo uongozi wako. Naomba niende kumalizia nikisema ya kwamba Mungu anatuona. Yale unafikiria ndani ya moyo anayaona, mimi siwezi kuona. Maana Mungu alimwambia Samueli alipotumwa kutawaza mtoto mmoja wa Yese, akamwambia mimi nauchunguza moyo, mimi siangalie kama vile wanadamu wanavyoangalia. Hebu nimalize kwa kusema ya kwamba Mungu anataka uishi maisha ya kuridhika. Kama una nafasi ya kutawala, wewe tawala ukitegemea Mungu ya kwamba akuongoze katika utawala wako, na akisema umefikia mwisho, ridhika. Hakuna utawala wa kuishi milele. Watawala wametokea na wameondoka. Ndio tunatazamia utawala wa mbinguni. Utawala wa mbinguni ndio utakuwa ni wa milele, lakini wa dunia hii ni wa muda. Nataka niseme ya kwamba Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Endapo mambo hayo yamekupendeza, ninaomba utembelee channel ya YouTube yangu, Uweze kuweka comments pale. Nenda kwenye channel YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Pastor Mutuma Senior. Hapo unaweza kuweka comment ama unaweza kuweka swali. Na endapo pia ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha muda uliopita, ninaomba usubscribe ili nikifundisha fundisho liingie kwenye simu yako mara moja. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie kuishi maisha ya kuridhika. Nafasi ambayo Mungu amekupatia, iwe ni ya kutawala, iwe ni katika biashara, ridhika na hayo. Usitafute yule ambaye anainuka kibiashara kumwangamiza ili uweze kuwa mkuu kumpita, ama uweze kuwa na sifa kubwa ya kwamba fulani ni tajiri mkubwa sana. Ebu mapenzi ya Mungu atendeke katika maisha yako, na ni ombi langu ya kwamba Bwana atusaidie kuanzia siku ya leo tuishi maisha ya kutojidanganya. Maana Biblia inasema ya kwamba usindanganyike, kile upandacho ndicho utakachovuna. Hebu niombe. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa, msaidie kuishi maisha ya kuridhika pamoja nami. Baba, tunaomba utusaidie tusiwe na hali ya kujidanganya. Tusaidie kuwa na hekima, tunapofanya jambo lolote tufanye kwa busara, ili tusiye tukafanya jambo ambalo litatufanya kuangamia pamoja na familia zetu. Bariki watendakazi wote wa Tulisa FM ambao wanarusha haya matangazo yangu ama wanarusha haya mahubiri yangu kupitia Radio Tulisa 92.4. Asante Baba, ninajua masaa ya saa 2 hadi saa 3 Jumapili usiku mahubiri haya yanarushwa, na inaamini wengi watayasikia na watafaidika. Asante Baba, bariki nchi yetu ya Kenya, rais anayetawala na wote wanaohusika kutawala pamoja naye, na wote walio na sehemu yote ya kutawala mpaka vijijini, wote wasaidie kutawala kwa haki, na saidia pia neno lako lihubiriwe kote, ili liandae wengi kwa ajili ya ufalme wako duniani kote. Naomba nikiamini umesikia, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, asante kwa kusikia. Kwa wale ambao wanasikiliza matangazo ya Radio Tulisa, ninaomba saa 2 mpaka saa 3 usiku wategee ama wasikilize mahubiri yangu ambayo nitaendelea nayo kila Jumapili hadi Jumapili usiku saa 2 hadi saa 3. Mungu awabariki nyote na watendee mema.